Tundu Antipas Lissu hana shauri la kujibu mahakamani. Hana shauri la kujibu mahakamani.
Mnamo siku ya Jumapili ya tarehe 23 mwezi wa 8 mwaka 2026, katika ibada maalum ya kinabii, ibada yenye mlengo wa unabii unaosema unabii mzito kuhusu nchi ya Tanzania sehemu ya 3. Wakati ibada inaendelea, mpaka mafuta ya Bwana MWB James Onea alitoa maneno ya unabii kuhusiana na mwenyekiti wa chama cha Chadema Mheshimiwa Tundu Antipas Lissu, na haya ndio yalikuwa maneno yake.
Ijumaa ya tarehe 21 majira saa 5 nikiwa nimelala nyumbani kwangu, nikasikia sauti ikiniambia Tundu Antipas Lissu hana shauri la kujibu mahakamani. Umenielewa eh? It was around saa 4 saa 5 asubuhi. Baadaye nimekuja kuamka, napitia zangu mitandao ya kijamii, nakuta Tundu Antipas Lissu ana kesi ya nini ya kujibu. Now let me leave it to you, whose report do you believe? Umenielewa? As a prophet I understand. Naelewa nini maana ya ripoti ya nini ya kinabii. I won't go deeper into that. Amen. But it shall come to pass. Kama nabii alivyosema ndivyo itakavyokuwa. Pigia Bwana Yesu makofi.
Mtu wa Mungu, kama tunavyofahamu ya kwamba neno la nabii halianguki chini bure. Hivyo basi mimi na wewe tusubirie utimilifu wa maneno haya ya unabii. Baki umebarikiwa. Asante.